Hamna zaidi ya huyu mama.
Usijali.
Maiti.
Ama naona vibaya?
Unapozungumza jambo, hakikisha lina ukweli ndani yake.
Mchungaji mchawi.
Mama mdogo anatuchonganisha. Fumuka basi dadangu. Yaani wewe unataka kuniua mimi? Ngoja mama mdogo aje, utajuta. Uishi. Mungu wangu, la huyu mtoto umepaswa TV ya mama mdogo. Mtamalizana naye.
Nelson, unafanya nini? Unataka kuanzisha vita nje na makubaliano?
Ni sehemu ya kujitetea. Ulitaka nimwache anizuru?
Nelson, kuna sehemu unakwama, utaumbuka. Fanya haraka umlete mtoto wako hapa ndani. Ukichelewa huyu binti mgeni atakuumbua.
Leo nimekuwa na siku ngumu sana kwenye maisha yangu. Hivi binadamu wote wanaishi maisha yanayopitia mimi? Au wao wanaishije? Mungu, nimekosea wapi mimi? Babu ameniacha. Babangu ameshanitelekeza. Na sitaji kumwona katika maisha yangu. Mama naye hayupo, amekufa. Mimi nitaishije hapa duniani? Karibu. Nani wewe?
Shemeji, kuna binti ulisema umemuona. Unaweza kuniambia ana muonekano gani?
Shemeji, itakuwa niliona vibaya, wala sikumbuki alikuwa na muonekano gani.
Una uhakika na unachokisema? Shemeji, isifikie muda ukaanza tena hizi stori zako. Kwa hiyo unapozungumza jambo hakikisha lina ukweli ndani yake, kwa sababu wewe bado ni binti mdogo sana, hutakiwi kusema uongo. Na ukizingatia wewe ni mtu wa dini, namaanisha wewe ni mtu wa imani. Sasa utakaposema uongo utakuwa unamkosea Mungu wako.
Sawa shemeji, nimekuelewa, lakini hakuna ukweli kwenye hilo zaidi ya hicho nilichokwambia.
Hamna shida. Halafu wewe unawaza nini kuhusu maisha yako? Namaanisha unatamani kuwa mama wa aina gani kwenye familia yako?
Kiukweli shemeji, mimi natamani kuwa mama bora kwenye familia yangu, mwenye upendo na kila mtu kama asemavyo Mungu. Pia natamani sana familia yangu yote, namaanisha mume wangu na watoto wangu wote, wawe na hofu ya Mungu, pia wawe na imani ya kweli. Kupitia hayo na imani familia yangu itakuwa ya kuigwa.
Oho, ni mawazo mazuri sana. Lakini ulishawahi kuwaza kujitegemea kabla ya kuolewa?
Mimi ni yule binti uliyenielekeza na nikakuahidi nitakuwa nakuja kukuona.
Oho, karibu sana rafiki.
Asante. Mbona upo hivi? Na inavyoonekana ulikuwa unalia. Umepatwa na nini?
Nisimulizi dada yangu. Leo nimekuwa na siku mbaya sana. Hapa nina maumivu mwili mzima. Nimenusurika kufa. Nimegongwa na gari. Pia nimetekwa na watu wasiojulikana. Wamenipiga. Nimetoka kupona huko.
Nimefika njiani, nimekutana na kijana nisiyemfahamu, amenipiga. Kiukweli dadangu, mwili wote unaniuma.
Pole sana baba, lakini nilikuambia tulivyoonana ni hatari sana kutembea peke yako. Na hali yako hii ulionayo. Kwani wazazi wako wako wapi?
Mama alikufa, aliniacha nikiwa mdogo, nikabaki kwa babu yangu kizaa baba. Lakini baba yangu simfahamu kwa sababu alinitelekeza nikiwa mdogo sana. Pia alimtelekeza babu yangu. Kiukweli namchukia sana baba yangu na sitamani kumuona.
Simulizi yako inasikitisha sana, japo tunafanana kiasi, lakini ya kwako inatisha. Sasa una mpango gani? Kwa sababu ni hatari sana wewe kuishi peke yako hapa nyumbani, na ukizingatia wewe ni kipofu.
Rafiki, hakuna ninachowaza zaidi ya kukata tamaa. Nimefikia wakati natamani kufa.
Namaanisha uwe na biashara zako zitakazoendesha maisha yako nje na mume wako.
Ndiyo, nishawahi kuwaza, lakini sina mtaji. Shemeji, siku nikipata pesa nitatimiza ninachokiwaza.
Huyu nitamshika hapo kwenye pesa, nitamfanya apoteze imani yake ya kweli, na nitamshinda kirahisi, huku nikiendelea kumtafuta mtoto wangu. Huyu nitampata kirahisi sana. Kumbe ni mdhaifu wa pesa. Ameisha. Sawa. Na vipi kwa sasa ukipata milioni 5 utazifanyia biashara gani?
Mpaka nikae niwaze ni biashara gani itakuwa nzuri kwangu.
Sawa. Kaa utafakari. Ukipata majibu niambie. Nitakupa mtaji wa kuendesha biashara yako.
Kweli shemeji, utanipa mtaji?
Wala usiwe na wasiwasi. Nipo ndani napumzika kidogo. Lakini tafakari haraka.
Najiona sina thamani wala sina umuhimu kwenye maisha hapa duniani.
Usiseme hivyo basi, usilie. Naomba kuanzia sasa mimi nitakuwa mtu wako wa karibu kwenye kila jambo. Nitakuwa nakuletea chakula, pia nitakusaidia kazi zote. Moyo wangu unakuonea huruma sana, na sijui ni kwa nini. Mimi naenda sokoni, nimepita tu kukuona.
Naomba niende, baadaye nitatafuta muda, nitakuja kukuona tena.
Asante sana rafiki.
Mimi naenda, lakini usiwe na huzuni, sawa?
Sawa.
Mbona huyu binti analazimisha kuteka moyo wangu kwa kasi sana? Amenifanya nisahau maumivu yangu yote. Kwa sasa moyo wangu unampenda. Nitamwambia kwa njia gani anielewe, na ambaye anajua mimi ni kipofu. Au amependa upofu wangu, niendelee kuwa na upofu. Du, nifanye nini? Nampenda, nampenda.
Karibu kijana.
Bosi, nipo ndani tayari.
Sawa. Kamilisha kazi yangu haraka. Na hapo ndani umekuta watu wangapi?
Hamna zaidi ya huyu mama.
Usijali. Kila kitu utakiona. Fanya kazi kwa umakini sana, usije ukaharibu.
Sawa mkuu.
Dada, naomba chakula ili niende chumbani kwangu, mjomba asinikute hapa.
Binti, nipo upande wako. Sitaki uwe mwongo kwangu. Ninakuamini kiasi kwa sasa.
Umemwamsha shemeji yako kuja kula?
Hapana dada, mimi nilijua upo chumbani na shemeji.
Sawa, acha nimfuate.
Shemeji,
Hivi ni macho yangu ama naona vibaya? Eti kijana, hii TV imeungua ama naona vibaya?
Imeungua. Imepasuka katikati hii TV.
Hawa watoto wanataka kunizoea tena. Hizi zitakuwa ni vurugu za chiriku. Ameamka akafanya haya. Sasa atanikuta. Kijana, hapa nitakuwa sehemu yako ya kazi. Hapo pembeni mkono wako wa kushoto ndio patakuwa chumbani kwako. Na majukumu yako yote utayafanyia hapa kuanzia sasa.
Sawa. Na vipi hao mabinti wako wapi?
mbona umesimama tu wima kama mnara na chakula kiko mezani? Si upakue tuendelee?
Sawa shemeji, lakini mimi naomba chakula changu nikalie sebuleni, huku nikiwa natazama kipindi changu cha maombi.
Ndio heshima gani hiyo? Ukale peke yako na sisi huku tule na nani?
Mwache mtu afanye anachokitaka. Shemeji, pakua chakula chako. Nenda kale sebuleni kama utakavyo.
Kwa hiyo ni kweli kumbe huyu anazungumza na Nyamiti. Sasa Nyamiti anakuwa anatoka vipi chumbani? Lakini sawa, acha nione mwisho wao. Zimebaki siku chache ili kuweza kutoa fungu langu la sadaka, na hii ni zamu ya mke wangu. Sintokuwa na huruma. Acha inyeshe tuone panapovuja. Lazima ufe. Gambushi inanukia kwako.
Wapo, utawaona. Wameharibu TV yangu, ndio maana wameondoka. Lakini watakuja. Hapa ni mtakuja.
Da, huyu mama anaonekana katili sana, lakini nitafanikiwa kazi yangu. Sawa mama.
Lakini hawa watoto wananitafuta nini mimi? Leo nitaua mtu. Hivi Chiriku ananitaka nini? Ananitaka nini?
Naomba tule, kisha uende chumbani kwako.
Lakini mjomba ameniona. Sitakuwa hatari kwangu.
Naelewa kuwa amekuona, lakini usiwe na wasiwasi. Akili anazotumia alipewa na Mungu, na Mungu huyo huyo ndio mlinzi wetu. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Kula, hamna kitu atakufanya, sawa?
Sawa. Lakini mimi naogopa. Kesho ni siku ya 7. Na kila ikifika mjomba huwa ananifanyia kitendo kibaya. Naomba kesho nishinde na wewe. Uende ukawa msaada kwangu.
Kitendo kibaya? Ni kitendo gani hicho?
Nitakwambia kesho dada.
Sawa, basi kula uende sasa. Huyu binti namuonea huruma. Inavyoonekana ni kweli anateseka hapa ndani. Anakula kama mtu mwenye njaa siku nyingi. Kwa nini anapitia hizi nyakati? Ina maana kweli mjomba wake ndo amemfanyia hichi kitu. Ee Mungu, msaidie huyu binti.
Leo nitajificha huku. Japokuwa mama mdogo ameshatukataza kuingia kwenye hichi chumba, lakini sitaki anione kwa sababu nimeharibu TV, na nikisema nibaki, akija akanipiga nitamzuru. Acha niende huku chumbani.
Meshaki, kwa nini unakubali kushindwa? Amka usaidie. Nakwambia amka. Wewe kazi yako ulioletwa huku ni kusaidia watu. Amka usaidie. Nakwambia amka. Meshaki, amka. Amka.
Maiti.
Wewe umeingia humu ndani?
Hamna mdogo, sijaingia.
Una uhakika?
Ndiyo.
Sasa nisubirie hapa. Pako sawa. Lakini huyu Chiriku leo kama yeye ndo kapasua TV, akitaka nimsamehe, aniambie siri ya nguvu zake.
Binti, usiogope. Nipo hapa kukusaidia na kuhakikisha na kutoa kwenye hii giza uliopo. Unanielewa?
Asiponiambia atanijua. Na wewe umekatalia majibu yangu yote. Nitakuja baadaye kukuona. Una bahati. Haya, aliyevunja TV yangu nyumbani ni nani? Nakuuliza.
Mama mdogo, ni bahati mbaya.
Ina maana kumbe wewe ndio umevunja, si ndio?
Nisamehe mama mdogo.
Mungu anakupa unachostahili, hakupi unachotaka. Yeah. Wamepewa vipawa watu, wamepewa vibali, wanatumia vibaya, amewateka mwovu mbaya. Wanatenda miujiza ya uongo, wanaishi maisha ya uongo, wanatoa ndugu zao kama hongo, waaminike na watu. Mchungaji mchawi,
Mchungaji
mchungaji mchawi, oh yeah.
mchawi,
Anawatoa kafara ndugu zake
mchungaji mchawi,
ili tu wafanikiwe. Amewatoa kafara waumini, kwa shetani abarikiwe. Siku za mwisho manabii wa uongo watatokea. Siku za mwisho manabii wa uongo watatokea. Mungu tusaidie, Mungu tuokoe juu ya huyu shetani. Baba utuokoe. Mungu tusaidie, Mungu tuokoe juu ya huyu shetani.
Kupi unachotaka. Yeah. Wamepewa vipawa watu, wamepewa vibali, wanatumia vibaya, amewateka mwovu mbaya. Wanatenda miujiza ya uongo, wanaishi maisha ya uongo, wanatoa ndugu zao kama hongo, waaminike na watu.